Shangwe, shangwe na vigelegele. Chezea Yesu, chezea Yesu mpendwa, chezea Yesu. Chezea Yesu. Chezea Yesu. Wapi vigelegele kwa Yesu?
Waite vijana, waite wamama, waite wazee, waite kwa majina yao. Wapi shangwe na vigelegele?
Wapi nduru, wapi nduru kwa Bwana Yesu? Wapi nduru kwa Bwana Yesu?
Kura mziki, kura mziki.
Chezea Yesu mpendwa, chezea Yesu, chezea Yesu, chezea Yesu.
Kura mziki, sasa ni ngoma tu. Sasa ni mziki wa Yesu. Mziki wa Yesu. Tuendelee nikikaribisha mtumishi JR. Monyo. Tuendelee na mziki hivyo hivyo mpaka afike hapa. Mziki uendelee.
Wapi shangwe na vigelegele? Hapo nyuma, hapo nyuma, nataka kusikia makofi, makofi hapo, makofi hapo. Hapo nyuma, hapo nyuma. Ehe. Huko kwa wamama nataka kusikia makofi kwa wamama, makofi ya wamama wazito, makofi ya wamama wa Yesu wanaolitukuza jina la Kristo Yesu. Shangwe na vigelegele.
Kura mziki wa Yesu.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu ni wa uzima wa milele.
Anatawala ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu ni wa uzima wa milele.
Ananiponya ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu ni wa uzima wa milele.
Oh, wa uzima.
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 Wa milele.
Shangwe na vigelegele. Haleluya. Wacheni tukamshukuru Yesu. Ametulinda mwezi mzima. Ametulinda na hata wiki. Unasikia wengine wamekoshwa na maajali ya hatari, yamewagusa lakini yamewaacha wazima. Ni vizuri kushukuru sawa sawa na ujumbe wa mtumishi Tuti. Achilia moyo wako tunapokwenda kuabudu ili twende tukamshukuru Bwana. Amina. Pigaji vyombo twende. Ni mengi Bwana anayotutendea. Hata siku moja nilikaa na wanangu nikawaambia, mkituona sisi wazazi tunarudi manyumbani salama, shukuruni Mungu kwa sababu hata sisi tunashukuru tunapowaona mmerudi kutoka shuleni salama. Maana shetani ako mbioni, anataka tuhangaishe. Tazama, kuna wengine wanaamka wanafikiria mgonjwa ataenda angaliwa na nani. Wewe ni last minute ulienda ukafikiria ukaishi maisha hayo lini? Ni Bwana amekutenda mema hayo. Wengine wanaamka wanafikiria nitaenda msaidiaje babangu mzazi, choo ni yeye, kumwogesha ni yeye, na ni mtoto wa pekee wa babake.
Mke amemwacha babake, yeye anamuuguza babake mzazi, analala naye kitanda kimoja. Si kupenda kwake, ni kwa sababu kikombe alichopewa ni chake. Si eti sisi tumetenda mema. Angalia, Bwana ametutendea mambo makuu. Wana wetu kunakuja hata vichanjo vya ajabu shuleni, wengine wakija ukiwaonga, lakini wana wetu wanapenya. Si eti ni kwa sababu sisi ni wazuri tunajua kumtumikia Bwana. Ni neema na tunastahili kushukuru kwa ajili ya hiyo neema. Wengine wanaamka asubuhi miguu inakataa, anashindwa, anasema amerogwa, ajui, miguu imekataa. Akikimbizwa mahospitalini anaambiwa miguu yake imekuwa dhaifu, anahitaji damu. Wengine kweli hata wanaguswa tu na gari, wanaguswa hata hawajagongwa, lakini unaambiwa huyo aliguswa na gari ndo akaenda. Tafakari, Bwana amekulinda wewe, akalinda na watoto wako, akalinda na ndugu zako. When was the last time wewe ulipigiwa na mamako simu ununue dawa ama umtumanishie pesa ya chakula kwa sababu ni mgonjwa? Ndugu zako pia wamebarikiwa, wanajisaidia. Wadogo zako ambao wangestahili wewe uwe msaada kwao, wamejitegemea huko. Ni mkono wa Bwana huo umekuficha wewe, ili usichanganyikiwe katika huduma hiyo aliyokuitia. Basi usitafute sababu.
Uketi mahali palipo juu ya
Ndiyo Yesu Kristo aliye hai.
mahali palipojaa utukufu wa ajabu.
Ndiyo Baba.
Unasema Baba, unashughulika sana na mambo yetu. Baba, tumekuja kukushukuru.
Asante Baba.
Baba, tumekuja kukushukuru siku ya leo.
Asante.
Ujumbe wako ni amina Baba, tunasema ni asante, maana umetutambua ya kwamba tumekwisha kwako kukushukuru Baba.
Asante. Ndiyo.
Lakini masaa na majira haya Baba, tumekusanyika pamoja kukushukuru.
Ndiyo.
Kuwepo kwako Baba tunashukuru, kwa neema yako tunashukuru, kwa ulinzi ulioachilia juu ya wana wetu tunashukuru Baba.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo Baba.
Oh Yesu, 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 mwingi wa rehema ni wewe,
Ndiyo Yesu Kristo aliye hai.
si mwepesi wa hasira, unagairi Baba mabaya. Unasema nirudieni nami nitawarudia, niiteni nami nitaitika.
Ndiyo Baba. Ndiyo Yesu.
Haya, njooni wanangu, tusemezane, hata dhambi zenu ni nyekundu kama damu, wewe utazifanya nyeupe kama theluji. Neno lako ni hakika. Baba, tumerudi nyuma kwa kutokushukuru. Tunaomba utusamehe, tunaomba utusamehe Baba, utuumbie moyo wa shukrani ndani yetu, hata tunapofanyiwa madogo Baba tukashukuru,
Samehe Baba. Ndiyo Yesu.
maana unasema unapendezwa na wanaoshukuru.
Ndiyo.
Wacha Baba ukatufundishe, ondoa ndani mwetu roho Baba ya kutu yenye kujaa kiburi na majivuno.
Ndiyo Baba. Ndiyo Yesu.
Ile roho iliyomwangusha Ibilisi Baba isituandame,
Ndiyo.
bali Baba wewe ukatupokee na kutuumbia moyo mpya.
Ndiyo Yesu.
Nasema asante Baba,
Asante Yesu.
pokea sifa, utukufu na heshima, maana unastahili. Asante Yesu.
Asante Baba.
Pigia Yesu makofi.